Makofi. Haleluya. Amen. Nimeenda haraka haraka kwa sababu ya muda, lakini kama umeamini maneno haya hautabaki kama ulivyo.
Amen.
Lazima utaguswa na malaika tu.
Amen.
Leo sitaki nigusane na mtu. Mwambie jirani, baba hataki kabisa.
Baba hataki.
Yaani uguswe hapo hapo. Pigie Yesu makofi. Malizia aposto.
Ndio.
Ndio.
Nanyi nendeni upesi,
Nanyi nendeni upesi
mkawaambie wanafunzi wake,
mkawaambie wanafunzi wake.
amefufuka katika wafu.
Umenielewa eh? Amen.
Amen.
Malaika aliwaambia huyu amefufuka, lakini twendeni ndani mkaone, mkahakikishe. Kwa hiyo akaenda nao mpaka Kumbuka wakina Mariamu hawapo na mwanadamu mwenzao, wako na nani?
Ndani.
Na malaika. Haleluya. Kumbe malaika anaweza akaja na ukapiga naye story. Mwambie jirani, inawezekana. Ila shida unaamini vitabu vingine kuliko Biblia. Hapo ndo kwenye tatizo.
Hapo ndo kwenye tatizo.
Ila ingekuwa unaamini ungewaona muda mrefu sana.
Ingekuwa unaamini ungewaona Muda mrefu sana.
Unajua Roho Mtakatifu ni mwaminifu, hawezi kukupa access ya kuona kitu ambacho wewe hujakiamini. Umenielewa? Hawezi kukupa hiyo access. Amen.
Amen.
Ikiwa unaamini utaona. Nakumbuka kipindi fulani niliwahi kumsikia Mungu akisema na mimi kwa sauti, clear voice kabisa, sauti. Kama uamini tajiju. Haleluya. Amen. Kabisa. Kwa nini? Kwa sauti. Nikakaa muda mrefu sikumsikia, nikaimisi kabisa ile sauti, nikasema jamani, I wish nisikie tena. Unajua ukianza kumsikia Mungu na enjoy. Mwambie jirani, wewe upendi kwani? Haleluya. Amen. Nikaenda madhabahuni nikamwambia Mungu, ukinisemesha tena kama ulivyonisemesha, sitaacha kukutumikia. Umenielewa? Nikaweka nadhiri kama yule mwanamke anaitwa nani? Anaitwa nani? Ana. Amen. Amen. Nilivyoweka nadhiri.